Juma, #Zilizalaviwanjani, Liverpool, Man United, prediction zako, ubashiri wako, ngoma itaishia vipi? Anza kuzungumza na mimi sasa hivi, alafu nitakufurahisha upande wa pili ule kusoma ujumbe wako tena kwa vishasha na bashasha. Lakini kwa hayo, hebu tuanze moja kwa moja katika taarifa zetu za siku hii ya leo, ambapo timu ile yetu ya Tusker FC walishatua zao kule nchini Misri kwa ajili ya mkondo wa pili wa mechi za kutafuta mchujo wa kufuzu katika dimba la vilabu bingwa barani Afrika. Watakuwa wanakipiga dhidi ya Zamalek, na katika awamu ya kwanza Tusker walipoteza goli 1-0 hapa Nairobi. Je, akina Boniface wataweza Mushiri, wataweza kwenda kugeuza yale matokeo? Robert Matano ameahidi kwamba Tusker itapata ushindi. Mechi ile inapigwa katika uwanja mmoja unaofahamika kama Burj El Arabi kule Misri. Burj El Arabi, Tusker dhidi ya Mafarao. Je, tutawalewesha? Wasikilize wa mkufunzi wa Tusker pamoja na wachezaji.
The team is okay, attitude-wise, they're focused and they're determined, different mentality. They have very positive mentality now after talking to them from yesterday. And today we had a meeting, team meeting. And also we have divided to team in two, defense, strikers. We have talked and they know what they did first leg. They know their mistake and they know the strength of their opponents. And also they are willing to amend those mistakes. So in general, we are ready mentally, even physically we are ready.
The atmosphere in the camp is positive. We have been training to rectify the mistakes we did in the first leg. And everybody is positive, from the technical bench to the players. We're all looking forward to tomorrow's game. Coming to play away from home, it needs a lot of character, it needs a lot of self-belief, a lot of desire and commitment to win. So tomorrow we know we are one goal down, and we know what we are supposed to do when we go out there tomorrow. We need to go out there and play as a team, show great teamwork and show great character.
Usiku wa leo mechi ile itagaragazwa saa za Afrika Mashariki saa 2 kamili, Tusker dhidi ya Zamalek. Wale ambao watakuwa wanataka kufuatilia kupitia kwa mitandao, unaweza kwenda moja kwa moja katika ule mtandao wa CAF ukaenda ukaangalia. Sijui kama wale washikadau wa Tusker watakuwa pia wanaweza kupeperusha moja kwa moja, yani mubashara kutoka kule Misri, mechi ile ya CAF ama klabu bingwa barani Afrika, ni awamu zile za mchujo. Na sasa hivi turejee hapa nchini Kenya na fululiza moja kwa moja hadi Eldoret, ambapo jana kama tulivyokuahidi mjomba, ya kwamba wale wanariadha walioshiriki katika zile tuzo za Eldoret City Marathon wametuzwa. Wanariadha 20 waliomaliza katika nafasi hizo za kwanza, wale 20 wamepokea vitita na kuambia ole wako wewe ambaye hukushiriki, kwa sababu Victor Rotich yeye ndo alikuwa kidedea katika upande wa wanaume akapokea shilingi milioni 3.5. Naye dada Mercy Kipchumba upande wa kina dada alishinda akapokea kitita chake cha shilingi milioni 3.5. Mimi narudia na mstari, milioni 3.5. Na huu mwani huu na rumba hili ambalo kwa sasa linawahangaisha Wakenya, hizo ni pesa nyingi bwana. Twende tukajitazamie wenyewe hafla ilikuwaje na hao furaha yao walioipata baada ya kupokea huo mpunga.
Nilikuwa nimengojea kwa muda, lakini leo imefika. So nashukuru Eldoret City Marathon kwa kutupea leo awards na pia gavana yetu ya Eldoret City na pia organizers kwa jumla, at least wametupea time kufikiria vitu yenye tunafanya. So leo at least nikipata hii pesa, kuna kazi yenye naenda fanya naye.
Mi niko na furaha sana. Sikuwa natarajia, lakini niko na furaha sana sababu imefika. Na saa hii at least najua kenye nafanyia, nimeshapanga.
Eldoret City Marathon is the only marathon in Kenya that is recognized by Abbott Marathon Majors. We hope to build on the marathon and grow to become the one of the world major marathons.
So as the Standard Group, we are delighted to be part of this initiative, and I would like to assure Bwana Moses Tanui of our commitment to work with you, not just for the next year, but for the next 3 years and beyond. When you have a good thing, happening, people want to be associated with it, and I would like to assure you of our support.
And our CEO has asked that we give you that assurance.
First, it's now my pleasure to announce that the fourth edition of Eldoret City Marathon will be happening next year on the 10th of April, 2022, and I'm sure registration will begin very soon. We are inviting you as our sponsors to also come continue partnering with us. And I think in the fourth edition, we shall have come of age, and we expect that we shall no longer be planting a million seedlings from Chelugui. We should now go to 2 million.
Riadha zile za Eldoret City Marathon huwa zinashirikiana katika ule usimamizi na kampuni ya The Standard. Umemwona governor katika maeneo yale, na mwaka ujao watu wanategemea makubwa zaidi na kila kitita kuongezwa. Kwa hivyo wale wanariadha ambao wangetaka pia kushiriki, unajiunga mapema mapema, alafu ndio baadaye inakuwa unaweza kupata nafasi ya kuvuna zile senti. Sasa tuende moja kwa moja tena, tukisalia pale kwa riadha, tumzungumzie Eliud Kipchoge. Hata kama hutaki unamkwepa kwa hili na lile, lazima utampata, kwa sababu hivi sasa ameorodheshwa tena katika wale wanariadha wanaowania tuzo za mwanariadha bora duniani, sio hapa nchini Kenya, lakini inamaanisha duniani.
Discovering the biggest every month.
Na hii ni baada ya kushinda tuzo hiyo mwaka 2018, mwaka 2019 bwana karegea tena, na msimu huu kafanya vizuri sana kwa sababu kalishinda tena yale mashindano ya Olimpiki, na pia bado anashikilia rekodi ile ya kukimbia chini ya masaa mawili katika mbio za marathon.
In this training log, it's my training shoe, the happiness.
Pamoja na yeye ni yule Joshua Cheptegei kutoka kule Uganda, pia ameorodheshwa hapo. Alafu wapo wanariadha pia kutoka Marekani, Sweden yule Mondo Duplantis, alafu Jakob Ingebrigtsen, wale ndugu wawili, alafu Portugal Pedro Ricardo, Reyes Cruza, pamoja na wengine kama kina Damian Warner pamoja na Daniel Stahl. Hawa wanariadha tisa watakuwa wanapambana unyo unyo, nani ataibuka kidedea, tukiwa tuna matumaini kwamba Eliud Kipchoge atashinda mara tatu tuzo hii.
If I am feeling comfortable with it. If there is any pain or any injury, I am going through during training. So it's morning and evening. It's mainly the training shoe, the happiness that I feel good with that training shoe, that training shoe actually gave me the importance actually which I am looking for. Inside here also, am I having an injury as when I'm training? If it's no, I'll put no. If it's yes, I'll put yes. It's a huge difference between a tire.
Nchini Kenya kesho kutakuwa kuna mechi moja, alafu Jumapili kutakuwa kuna kikapu cha mechi wale ambao wanapenda. Na taarifa kutoka kwa uongozi wa shirikisho wanasema kwamba yapo mikakati yameanzishwa iwapo mashabiki watarejea viwanjani. Kila mmoja analisubiri hili, mashabiki wa FC Leopards, mashabiki wa Gor Mahia, hata timu hizi kama kina KCB, Bandari sasa hivi wamepata mashabiki wapya. Lakini mbona tukupakulie mechi za hapo kesho? Itakuwa ni mechi moja tu hiyo, Talanta FC dhidi ya Vihiga Bullets. Dimba hili litagaragazwa katika uwanja wa Kasarani, na atakayekuwa anafanya matangazo ile upande wa pili ni Ali Hassan Kauleni pamoja na wale wenzake watakaokuwa wanashirikiana naye. Mechi hii inakutanisha timu zote kutoka ligi ya daraja, FC Talanta na Vihiga Bullets. Tutegemee timu hizo zikija zikipambana katika jukwaa kubwa kama hili, inakuwa ni cheche za makabiliano siku ya Jumapili. Mambo ni haya kama jinsi yalivyo. Timu ya Ulinzi Stars watakuwa wao ndio wako katika nafasi ya kwanza kufikia sasa, watavurugana dhidi ya Gor Mahia. Gor Mahia bingwa mara 19 na juzi tu alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ingwe FC Leopards, na watakuwa wanakutana tena. Sitakuficha, usingoje kuhadithiwa, tazama moja kwa moja kupitia kwa Burudani TV. Mechi hii itakuwa inapeperushwa live, kwa hivyo usikose kupitia kwa ushirikiano ule wa Star Times, na pia kuna wale wachambuzi kina Brian Tsuma wanakufanyia mambo yawe ya kueleweka kabisa kabla ya mechi, katikati na mwisho. Burudani TV, usikose hizi mechi. Sofapaka Batoto ba Mungu, mabingwa mwaka 2009, watakuwa nyumbani dhidi ya KCB. KCB ambayo kwa sasa wanajipata katika nafasi ya 16. Zedekiah Otieno ameanza mikosi juu ya mikosi, lakini huenda mechi hii yao ya nne ndio wakawa wanafufuka, wakapata matokeo mazuri. Kariobangi Sharks hawa watakuwa wanacheza dhidi ya Wazito FC, dimba ambalo pia litapeperushwa mubashara, kwa hivyo unaweza kulitazama. Ni mechi pia kali sana, hasa ukizingatia Francis Kimanzi anakwenda ugenini kucheza na hivi ni vita vya timu za Nairobi. Kariobangi Sharks ni hapa hapa Nairobi pamoja na timu hii ya Wazito ambayo tangu kubuniwa hawajashinda litaji. Wamepanda ligi kuu misimu miwili iliyopita, Francis Kimanzi na vijana wake. Nzoia Sugar wakiwa katika uwanja wa Sudi kule Bungoma wanakipiga dhidi ya Mathare Mathare hawa pia kumbuka wameshashinda litaji mwaka 2008 na mechi yao iliyopita bwana walimtandika Sofapaka magoli 3-1. Kakamega Homeboys wakiwa na Bernard Mwalala na kina Shami ambao wameanza msimu vizuri kwa kasi, wako katika nafasi ya pili kwenye jedwali, wanacheza dhidi ya Posta Rangers. Posta mechi yake ya mwisho alimrindima Bandari kule Mombasa Mbaraki. Nao Bandari FC baada ya kupoteza mechi iliyopita watakuwa wanakwenda kucheza dhidi ya Ingwe. Kwa hivyo hawa wote ni wale ambao waling'atwa katika mechi zao zilizopita, kila mmoja anakuja na hasira. Kwa hivyo aljununu wanasema fununu, kila mmoja ataonesha wazimu wake uwanjani, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na tukitoka katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, kumbuka unaweza pia kushirikiana na mimi kwa kutuma ujumbe wako 22155. Nitafurahi mimi, nitadeka hapa ndani ya studio iwapo utanisemeza nipate kusoma ujumbe wako upande ule wa pili. Na kwa sasa nataka tumearifiwa ya kwamba wiki ijayo agizo litatoka lile la kwamba michezo shuleni, je, itaendelea? Kuna zile ratiba za michezo shuleni, kama mfano michezo ya shule za msingi ya kitaifa, michezo ya shule za upili ya kitaifa, alafu anakwenda hadi katika Afrika Mashariki. Lakini kwanza watakuwa wanakwenda kutafuta kuendelea kwa michezo ile katika awamu zile za kitaifa baada ya kusitishwa kutokana na COVID-19. Sasa leo nataka tuangazie timu ile ya mchezo wa soka ama kandanda ukipenda ya shule ya upili ya Kapsabet upande wa wanaume iliyopo katika kaunti ya Nandi, na licha ya kwamba wanafanya vizuri sana katika masomo, ni moja ya timu ambazo pia zinafanya vizuri viwanjani. Mwalimu wao mkubwa na Sami Kipchumba ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa michezo Bonde la Ufa ana imani ya kwamba michezo itarejea juma lijalo. Siku ya Jumanne mkutano huo ulifanyika na watatoa maamuzi. Na pia kumbuka ni timu ambayo inahusisha kaunti zote 14 za Bonde la Ufa kuweka mikakati ya kuregesha michezo shuleni. Wamefanya kikao, wanataka wiki ijayo kikao kile kitaamua kama mbivu na mbichi itabainika, vijana wanafunzi watarejea viwanjani. Huwa ni mashindano makubwa, wanakwenda hadi Afrika Mashariki na wale washindi wanawakilisha Afrika. Twende tukaangalie timu hiyo ya wavulana wa soka Kapsabet Boys.
Na nashukuru shule hii kwa kuweza kunipa fursa ya kukuza kipaji changu cha talanta ya kucheza soka kwa kuweza kunipa vifaa maalum vya kutumia kama vile jezi, viatu na pia mipira ya kutosha. Nashukuru sana na matarajio yetu makuu ni kufika katika kiwango cha kitaifa na hata kusalia kule kwa muda unaofaa na hata kuelekea katika kiwango cha Afrika Kusini na Kati. Shule imeweza kunisaidia pakubwa kwa kuweza kutambua kipaji changu, kuweza kunipa fursa pia kuonekana katika vikao mbalimbali.
Kocha wangu Patrick Mandela amenisaidia kwa kunipa maneno yenye hisani kabisa, na pia amenisaidia kwa maana mimi nacheza kama striker katika timu yangu ya Kapsabet. Amenipa maneno yenye maelezo zaidi na kunieleza kwa sababu pia yeye alikuwa striker kama mimi.
We do very well in basketball, which most of the time we do reach up to national or sometimes even up to the regional level. We also do well in hockey. We also do well in football and indoor games. And as a result, I want to believe we are coming up very strongly as a school, and we are combining both academics together with sports. And as being the chair, I have realized one thing, that sports and academics go hand in hand, and the boys are very passionate about sports in particular. And we want to make a serious coming to ensure that in the few years, we are really making a progressive improvement towards national and even up to East Africa. We have had students also who basically are playing in basketball abroad in the US, and they are doing well, despite the fact that they are not national champions. So what we are doing here is to ensure that we identify talent so that these boys, when they exit with A's, they can be able to either run, they can be able to play basketball, they can be able to play rugby for colleges, for universities, and as well as also get scholarships abroad.
Naam, sawa sawa, tuna imani pakubwa kwamba michezo hii kutoka kule shule za upili itaruhusiwa na kuidhinishwa kuendelea. Na hao ni viongozi kutoka maeneo hayo ya Nandi, huku wakisema kwamba siku ya Jumanne mbivu na mbichi itabainika. Tusonge mbele. Na hapa hapa Nairobi kule Kibra, sehemu ambayo inakuwa kama ndio shina la vipaji vya soka timu hapa za Nairobi. Na kuna timu hii inayofahamika kama Gogo Boys. Wao ndio washindi wa ligi ya daraja la pili eneo la mashariki mwa jiji la Nairobi msimu uliopita, na msimu huu wameanza tena kwa kasi vile vile. Juzi wameshinda katika Lede Bilao, na leo walikuwa hapa studio wakizungumza mawili matatu na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ule upande wa pili. Hebu Jeff, tuambie timu hii ya Gogo Boys wana azma yao ya kufika ligi kuu ni ipi? Manake zipo timu kama Talanta sasa hivi washaingia ligi kuu kutoka kule maeneo ya Mombasa na Kenya Police pia. Je, Gogo Boys tuwategemee lini katika ligi ya NSL alafu hatimaye ligi kuu nchini? Kazi kwako Jeff.
Haya, leo tuna mazungumzo hapa na timu hii ya timu mbili hapa. Kuna Kibra United, vile vile kuna Gogo Boys. Timu hizi ni hasimu sana mtaani Kibra na zinachochea debi la mashemeji huko Kibra. Kuna debi dogo la mtaani Kibra ambapo huchezwa kila mwaka, na wakati huo huo timu hizi mbili zinapokutana huwa mashabiki huwa wengi. Vile vile timu hizi zina uhasama au uhasimu wa kimchezo, si uhasimu ambao kidogo unachochea vita au ghasia, lakini ni uhasimu ambao kidogo unahusisha timu hizi mbili ambazo zinasaidia sana kunoa talanta na kukuza vipaji vya vijana wadogo katika mtaa wa Kibra. Debi la mara hii lilikuwaje?
Ilikuwa na msisimko mwingi. Mwanzo tulikuwa tumepanga kwanza, ikakuja ikatolewa kwa vile kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuja ikaleta issue na ikatolewa, kisha ikakuja ikachezeka baadaye, na ilikuwa game nzuri sana. Tuliona vijana wakijituma na tulifurahi, tuliona talent pale ilikuwa kwa wingi.
Labda nizungumze na Yusuf. Yusuf, si mara ya kwanza mnakutana na Kibra United, mmekutana mara kadhaa. Matokeo tofauti kulikuwa na tofauti ya matokeo mara hii.
Ndio, tofauti ilikuwa juu kila wakati wamekuwa wakitufunga katika mechi kama tatu hivi, mechi tatu tukapiga sare. Mara hii sasa ndo tukaweza kuwafunga, lakini mechi ilikuwa nzuri pande zote, ilikuwa mechi ya msisimuko sana na kila mtu alifurahia.
Coach, mara ya kwanza mechi hii kuchezwa, Caleb, ilikuwa imezuiliwa kidogo isichezwe katika uga wa Jamhuri kwa sababu maafisa wa usalama walisema kwamba kwa sababu za kiusalama hatuwezi kuruhusu mechi hii kuchezwa. Kati yenu na Gogo Boys mna uhasama wowote ule?
Ya kimpira tu, lakini kibinafsi ni kuzuri. Hakuna uhasama, watu wanapenda mpira, mfano wanapenda mpira, wanapenda hiyo hype, wanapenda kusupport timu yao. So once derby haikuwa inafanyika, it was sad for them because watu walikuwa prepared. Hii ni game wana prepare the whole year kuja kucheza. So Kibra wamekuwa wakishinda, so they were hoping to win that day, they were up, and then unfortunately due to COVID na hizo restriction tukuweza kucheza.
Ulisema awali kwamba hawa wamekuja mapema kwa sababu wanajua wanapoteza tu kila wakati.
Ni kama mara ingine bibi anaweza panda juu na anasikia raha, unajua saa ana feel yeye ni mwenye nyumba juu mwenye nyumba hajaongea, amekuwa amenyamaza hiyo siku, kazi imekuwa mingi, so ameshinda ushindi yake ya kwanza, tuwashukuru, alicheza fit akashinda kwa that day. So we are planning for the future, hopefully mpira yetu itagrow ya Kibra, itaweza kuwa huko chini na tutapanda juu. Sawa sawa.
Kwako Stanley Odhiambo, debi la Kibra ukiliangalia kivyako lina manufaa gani kwa vijana wa Kibra na wachezaji?
Hasa kwa vijana, debi ya Kibra imetoa vijana wengi kwa mambo mingi. Kama mimi kwa mfano, nina mafans wa timu yetu kidogo, wakikaa pale nyumbani kuna vitu wanafanya zisizofaa, lakini juu ya dabi unapata mtu anajikeep busy. Kuna wale walioacha mpira wamerudi kwa mpira, that's a positive move. So kikwangu kimimi, mpira yetu ya mtaa hii dabi imenufaisha watu wengi sana. Nitashukuru sana na tunaomba mpira yetu ipande. Ndio.
Mgogoro unaendelea kwenye mchezo wa Kenya, mpira wa miguu nchini Kenya, una athari gani kwa timu kama Gogo Boys na Kibra United? Shirikisho la Kenya la soka, au mgogoro unaoendelea kwa sasa unaathiri ni vipi maisha yenu ya soka?
Kila saa Kama hakuna knowledge, hakuna peace, kuna issues kwa nyumba. Hata kwa nyumba baba na mama wakilumbana, watoto wana amani, wapate mahali pa kuishi. So it has a very big effect kwa the lower leagues, because kwa the lower leagues ndo kuna raw talent, okay?
Naam, asante sana Jeff Mogire kwa mazungumzo hayo ya timu hizi mbili za kutoka pale Kibra. Ni timu ambazo huwa zinapambana, yani kama ukisema debi kubwa lile hapa nchini Kenya, FC Leopards na Gor Mahia, lakini wenyewe kutoka mashinani wanasema hili ndio bonge moja la debi ambalo huwa lina uchachu kweli kweli, na ni uhasama ambao sio vita, lakini ni ile kwamba wanachokozana kimpira kama Yanga, Simba kule Tanzania na sehemu tofauti, hata kule nchini England, Manchester United dhidi ya Liverpool, bonga moja la mechi pia weekend hii itakuwa Super Sunday. Na Ongechi Douglas akiniambia Mogweko from Mogweko watching you live. Muko top sana leo, niko nyuma ya Arsenal, then Sunday game ni ngumu Bahaj, but Manchester United kama kawaida, draw ni sawa kwetu. Rafiki wa Chelsea akiniambia mimi natokea pale Pokot, mimi ni mwana Chelsea naiambia sare ya aina yeyote, kiputo cha United na Liverpool safi. Benedicti kutoka kule Jamhuri Jamo anasema mimi ni mwana Man United, lakini kazi ipo mjomba, hiyo game ni ngumu sana. From my side hapo hamna draw. Asema hapo hamna ushindi, ni draw, yani 1-1. Alafu na Kailuna Adams akiniambia kwamba yeye anategemea ushindi. Edwin Kipkorir akisema kwamba Man United itapiga mtu. Tuendelee kusoma upande ule wa 22155 sasa. Cornelius kutoka Nyeri anambia bwana Bahaji, acha nikwambie, nawatakia Tusker ushindi leo. Uzalendo Cornelius. Sote tunataka leo Robert Matano wende wakamleweshe Misri, mafarao watafua jitafuto wasijipate, kwa sababu mkondo kwanza ilikuwa ni 1-0. Kwa hivyo tunahitaji magoli mawili tena away aggregate kwa jumla. Bahaji huku Kaliambeo Yata, tuko ndani ya Zilizala. Kesho sisi kama Chelsea tutapiga Norwich. Naomba jezi ya Chelsea niite kakake dadake kutoka Kaliambeo Yata. Asante sana, nimwite kakake dadake. Haya, umenikosha na wewe pia. United itashinda magoli 3-0. Mimi naitwa John B Wilson kutoka pale Depot Police Nairobi. Man United dam. Alafu mmoja amesema United watachezeshwa rege. Unaendelea kutazama Zilizala Viwanjani popote pale ulipo. Tunapata pumziko fupi, tukizuka tunakwenda kimataifa, matokeo ya dimba la Europa, ratiba ya mechi za ligi kule Ulaya, England, Serie A, Bundesliga. Na huna habari leo nakuletea ma top scorers, ukipenda wafungaji bora. Kwa hivyo tulia papo hapo, uangalie je, mtu wako yupo. Usiku wa leo ni Arsenal na Aston Villa. Kulu washrabu. Naitwa Ahmed Bahaj, tunapiga mstari chini yake.
This is KTN News.